Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule amezitaka halmashauri za Kondoa na Chemba kuongeza kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa madarasa yanayotokana na fedha za serikali kuu kwa ajili ya kuboresha mazingira bora kwa wanafunzi watakaofanyiwa udahili wa kujiunga na kidato cha kwanza Januari 23.
Maana sisi hapa ningekuwa napata taarifa kwamba madarasa yako vizuri, sikuwa na haja ya kuja hapa mimi. Lakini nakuja zile shule ambazo mko nyuma. Sasa tuonyesheni kuwa mmekaa, yani ule muundo wa serikali ulivyo kweli unaweza uka contain ule utaratibu wa serikali ambao tunautegemea. Maana mnataka kutuambia kama mfumo wetu wa huko sawa sawa, labda maana tunaweka watu lakini unashangaa bado tena hawafanyi hadi mwingine aje kuangalia. Sasa hii ni tatizo, hebu jitathmini vizuri na mtendaji wako, mko nyuma ya muda. Tuone hivyo, maana hapa mnatuahidi wiki moja. Wiki moja mimi mwenyewe naangalia naona hapa haiwezekani. Lakini mtaalamu kutuambia hapa wiki moja sio sawa, sio kweli. Kwa hiyo msema kitu ambacho ni reality, lakini jipange mtaalamu, unatakiwa utuambie vitu kwa mikakati yako. Kwa ndani ya siku moja tutawezeka bati, ndani ya siku mbili tutaweka madirisha, ndani ya siku moja, yani unapohesabu zile siku tuone kwa zinaendana. Lakini sio lugha tu ndani ya wiki moja mkuu, hayo sio ndio maana hayo ndio yanatufanya sisi tuje huku.
Mheshimiwa Senyamule amesema halmashauri ya Chemba inatakiwa kubadili utaratibu wa usimamizi wa miradi, kwani miradi inayotolewa na serikali ni mingi na inatakiwa kutekelezwa kwa wakati.
Hem, tuamue kubadilika kwa sababu Mheshimiwa Rais nyewe wenyewe mmesema ni mashahidi. Yeye ameamua kuleta fedha kwa wananchi hawa wa chini ili wapate huduma zao kwa karibu. Miradi anayoleta ni mingi kwenye historia, kila mtu anasema hajawahi kuiona hiyo historia ya miradi mingi kiasi hicho kwenye jamii. Sasa kama ni hivyo, manake unapochelewa huu mmoja na nyewe mnasema bado huku hamjamaliza, mwingine hamjaanza, kuna hela zimeingia huku kwa ajili ya kumalizia madarasa. Mnaziona tena. Sasa hatujaanza huku, matarajio ni kwamba huku tutakuwa tumemaliza ili tuanze kumalizia yale mengine. Na ukimaliza haya kuna hela nyingine zinakuja. Sasa maana yake kwa lugha rahisi inatakiwa sisi wenyewe tujibadilishe namna au utamaduni tuliozoea kusimamia miradi. Kwa sababu miradi fedha zinakuja nyingi na miradi ni mingi. Tukiendelea na utamaduni ule ule, maana yake sisi tutabaki nyuma na tutaonekana huenda uwezo wa kuzihendo hizi hela kwetu ni mdogo, tuanze kuletea hela chache. Sasa sijui kama hilo mtakubaliana nao au wananchi mtakuwa mmewasaidia. Na kama ninakuja hela nyingi unasema zimeshindwa kuzihendo, ndio maana nakuwa nyuma kwenye miradi. Maana yake tusilete hela Chemba tuanze kupeleka kwingine wanaoweza kuzihendo. Sio?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Simon Chacha amekiri kuyapokea maagizo hayo ya mkuu wa mkoa na kuahidi kuyatekeleza kwa wakati.
Maelekezo yako yote uliyoyatoa tumeyapokea na tutayasimamia kuanzia kwangu mimi mwenyewe mpaka kwa watendaji wote na wote, kwa sababu tuko hapa na kila mtu ana jukumu lake, tulishapeana. Sasa sitarajii tena kwamba mheshimiwa atakapokuja siku ya Jumanne, na mimi najua atapita, lazima atakuja siku hiyo. Sitarajii ayaseme tena haya aliyoyasema siku ya leo. Tutakuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo nawaomba wote mnaohusika, division zote za elimu, kila watu sasa tusiwepo kuanzia kesho asubuhi, tusiwepo maofisini, kila mtu awepo site kwake. Na mimi mwenyewe nitafuatilia mheshimiwa, nitahakikisha kwamba hizi kazi zinafanyika, na kwa sababu tumeshamaliza kwenye site nyingi, tumemaliza kujenga misingi ambayo inachukua muda mrefu. Kujenga maboma ni kitu cha muda mfupi sana. Kuahidi kwamba, na ninaahidi kwa niaba ya wote, sio mimi peke yangu, kwamba atakapokuja zile site ambazo ni za mwisho hapa zote zitakuwa zimeshakamilisha maboma, lakini zile ambazo tumefikia kwenye renta tutakuwa tumesha kupaua kupiga bati, tutakuwa tumekwisha kupiga bati.
Ziara hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dodoma imejumuisha halmashauri ya mji Kondoa kwa kuzindua nyumba ya mkuu wa wilaya ya Kondoa na kutembelea ujenzi unaoendelea wa nyumba ya katibu tawala wa wilaya Kondoa, ujenzi wa madarasa shule ya sekondari Bicha na kwa Pakacha. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya Chemba amekagua ujenzi wa madarasa shule ya sekondari Mondo, Shule ya sekondari ya Chemba na kutembelea miradi ya ujenzi wa shule ya sekondari kata ya Churuku. Hii ni One Step Media Habari. Mimi ni Elia Baraka.